Mpendwa mtazamaji wa Lumen TV, nikukaribishe tena jioni ya leo kwenye kipindi chako pendwa cha Deliverance Time. Utakuwa nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange. Niko hapa kukushirikisha ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Naomba uanze pamoja nami na Mungu hakika atakubariki kupitia kipindi hiki cha leo ambacho Bwana ametupa. Na kwa sababu hiyo, ili tuweze kuanza, naomba niweze kumshukuru Mungu aweze kuambatana pamoja nasi tunapoenda kutafakari neno lake. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba uliye mbinguni, ninakushukuru kwa upendo wako mkubwa mno. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Deliverance Time. Ninakusihi e Bwana ukaanze pamoja nasi na ukatuhudumie jioni ya leo kama ambavyo Mungu umekusudia kutuhudumia. Asante kwa sababu ya mtazamaji wa kipindi hiki cha Deliverance Time, mahali popote alipo, ninamuunganisha na nguvu zako ili uponyaji utokao kwako ukamfikie pale alipo. Anayehitaji kupona katika eneo lolote la nafsi yake, Yesu usimpite kupitia kipindi hiki cha Deliverance, akapate kupona kwa jina la Yesu. Kwa utukufu wako na nguvu ninaomba katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha na ninakukaribisha sasa wakati huu tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Kumbuka uko nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange nitakaye kuhudumia kwa njia ya neno la Mungu pamoja na maombi. Kipindi hiki kinaitwa Deliverance Time, usije ukasahau, na tunapatikana siku kama ya leo, kila siku ya siku kama hii, katika muda kama huu, kila siku unaweza ukatufuatilia na Mungu atakubariki. Ujumbe ambao leo Mungu amenipa kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, unasema maisha ni safari, usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Ujumbe huu ni ujumbe wa baraka sana kwako mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia mahali popote ulipo kwa njia ya televisheni ya Lumen. Nina hakika Mungu atakubariki kupitia ujumbe huu. Kama ambavyo ninakwambia kwamba Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana kwako jioni ya leo, tutaenda kuangalia ujumbe unaosema maisha ni safari. Usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Sote tunafahamu tupo safarini, na kwa sababu hiyo tunahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kufika mahali ambapo Bwana amekusudia tufike, ama wewe ambapo umepanga uweze kufika. Na haya ni majira kabisa ya mwanzo wa mwaka katika mwaka huu 2024. Na ndio maana nilipojaribu kutafakari kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu nitakao kushirikisha katika kipindi hiki pendwa cha Deliverance Time, Mungu akaniongoza niseme na wewe kwa habari ya maisha yako binafsi. Kama ambavyo unafahamu maisha ni safari, nami nataka nikwambie usimwache Bwana safarini, kwa sababu maisha ni safari. Kila mmoja tunafahamu. Wengine leo wanatimiza miaka kadhaa, wengine wanaongeza umri, wengine wanarudi kwa muumba wao. Na sisi ambao tumepata neema bado tunaendelea na safari katika dunia hii ambayo Bwana ametupa. Na kwa sababu hiyo kuna mambo ya msingi katika safari yako ya maisha unapaswa kuyajua. Ndio maana Mungu amenituma jioni ya leo niweze kukusaidia ujumbe huu ufanyike baraka katika safari yako. Jambo la kwanza ambalo kabla sijaingia kwenye tafakari ya neno la Mungu, nataka nikwambie maisha ni safari. Pendwa mtumishi wa Mungu unanisikiliza mahali popote, maisha ni safari. Na ndio maana tulianza tukiwa wadogo, leo hii ni watu wazima, wengine wanaitwa wazee, wengine wamekuwa ni mabibi, kwa sababu maisha ni safari. Kila mwaka tunaongezeka umri, hatubaki tulivyokuwa, isipokuwa tunaongezeka. Kwa sababu hiyo lazima ujue kitu kitakachokusaidia, lazima ujue na ukumbukwe, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, kwamba maisha ni safari. Maisha ni safari, na ni safari ambayo hatujui hatima ama mwisho wake. Kwa sababu hiyo inapaswa sana uwe makini katika kuyaendesha maisha yako, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake isipokuwa ni Mungu pekee ndio anayejua kesho ya mwanadamu. Mungu ndio anayejua wewe kesho utakuwaje, ama utakapoamka nini kitatokea. Mungu ndo anayejua.
Hakuna mwanadamu anayefahamu kwa habari ya kesho yake. Ndio maana niko hapa kukusaidia mpendwa mtazamaji wangu kwa habari ya ujumbe huu unaosema maisha ni safari. Usimwache Mungu katika safari ya maisha yako. Usimwache Mungu. Kuna vitu vingi sana ninajua umejipanga kuwa navyo, ikiwemo familia, ikiwemo kazi, ikiwemo biashara. Nami nakushauri katika safari yako ya maisha mpendwa, usimwache Mungu safarini. Usimwache Mungu safarini, kwa sababu mambo ni mengi sana katika safari ya maisha, lakini Mungu ndiye atakayetusaidia dhidi ya hayo yote. Angalia neno linasema katika kitabu kile cha Waamuzi mlango ule wa 6 mstari ule wa 14. Kitabu kile cha Waamuzi, tutaanzia hapo siku ya leo tukiangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Waamuzi mlango ule wa 6, tunapokwenda kuliangalia jambo la kwanza tunapozungumza maisha ni safari, usimwache Mungu safarini. Neno linasema kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6, anasema katika mlango ule wa 6 mstari ule wa 14, maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14, anasema Bwana akamtazama, akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Hili ni neno la Mungu linasema, linatoka kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6 mstari ule wa 14. Na nataka nikushirikishe jambo la kwanza muhimu ninapokuambia maisha ni safari, usimwache Mungu safarini. Maisha ni safari, usimwache Mungu safarini. Neno ambalo tumelisoma kitabu cha Waamuzi inaweka wazi ama inaweka bayana kwamba Mungu anazungumza na mtumishi wake Gideon akimwambia enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe wana wa Israeli dhidi ya Midian. Kumbuka, hii ni habari ambayo wengi tunaifahamu kwamba hapo zamani taifa la Midian lilikuwa linawatesa sana taifa hili la Israeli, na kwa sababu mambo yalikuwa ni magumu ndani ya taifa lile la Israeli, na watu walifika wakati wakakata tamaa na maisha, wakaona kila kitu kimeshakuwa kigumu, kwa sababu chochote utakachokifanya, ukienda shambani kugusa ama ukishusha shughuli za kilimo, Midian wanakuja wanachukua kila kitu. Ukisema ujishughulishe na swala la ufugaji, Midian wanakuja wanachukua kila kitu. Chochote utakachokigusa ilikuwa Midian, taifa hili la Midian linakuja linachukua. Maana yake Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Midian, ambao wa Midian walikuwa wanawafanya wa Israeli kama watumwa wao. Kwa sababu hiyo hakukuwepo na furaha kwa wana wa Israeli. Hali ilikuwa ni mbaya, maisha yalikuwa ni magumu kwao. Na kwa sababu hiyo safari ya maisha ilikuwa ni ngumu kwao kweli kweli. Wako watu ambao walikuwa wanatamani afadhali kufa kuliko kuishi. Kama hivi leo, mtazamaji wangu, inawezekana wewe ukawa na tafakari kama hizo. Wako watu leo hii wamekata tamaa na maisha. Wako watu leo hii hawaoni tena furaha ya maisha. Wako watu leo hii wanasema maisha ni bora kufa kuliko kuishi. Lakini nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu naye nitazama, maisha ni safari. Usimwache Bwana safarini. Mambo yatakayokusaidia usimwache Bwana. Jambo la kwanza, nenda kwa uwezo wa Bwana. Nenda kwa uwezo wa Bwana. Hili ni jambo la kwanza, mtazamaji wangu naye nitazama. Nimekuja kukukumbusha ili safari yako iweze kuwa njema, ili safari yako iweze kuwa na matokeo mazuri, nenda kwa uwezo wa Bwana. Mungu anazungumza na Gideon katika neno ambalo tumelisoma kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14. Mungu anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Kumbuka, Gideon anamuuliza Mungu. Ukijaribu kuangalia katika ule mstari wa 15, angalia kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6 ambao tumesoma mstari wa 15. Angalia Gideon anamuuliza Mungu akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Huyu ni Gideon anamuuliza Mungu. Mungu anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Lakini Gideon anamwambia, nitawaokoaje ndugu zangu wana wa Israeli ikiwa mimi na familia yangu ndio tunaongoza kwa umaskini katika ukoo wa Manase? Lakini tu sio hilo, lakini anasema mimi pia ni mdogo, manake sina nguvu, nina ndugu zangu wakubwa. Mpendwa, nataka nikwambie, Mungu anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe wana wa Israeli.
Na ndio maana nimekuja kukwambia katika safari yako ya maisha, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, usimwache Bwana. Usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Maisha ni safari, usimwache Bwana safarini. Gideon pasipo kujua anakutana na malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana anamwambia enenda kwa uwezo wako huu. Maana yake ni kwamba enenda kwa uwezo wa Bwana. Ninajua umaskini ulionao Gideon. Ninajua changamoto ulizonazo Gideon. Ninajua vita ulionayo Gideon. Ninajua ya kwamba wewe Gideon ni mdogo katika nyumba ya baba yako. Ninajua familia ya baba yako ndio maskini katika ukoo wa Manase, lakini mimi Bwana nitakupa nguvu zitakazo kukusaidia kuiponya familia yako na kuponya nyumba yako na kuponya taifa lako la Israeli. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, wengi tukijipima na kujiangalia, ukitazama unaona huna nguvu ya kufanya jambo lolote, huna uwezo wa kufanya kitu chochote. Lakini nataka nikuhakikishie, ukipata Bwana, ukaenenda kwa uwezo wa Bwana, kila unachokiendea kitakuwa, kila unachokiendea kitafanikiwa, kila utakachokifanya kitakuwa sawasawa na mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako. Ngoja nikwambie, giza limekuwa likiharibu maisha ya watu wengi sana, na giza linafanya kazi kwa njia nyingi, ikiwemo wachawi, waganga, wapiga ramli, manabii wa uongo, watu ambao wamekuwa wakiharibu maisha ya watu, wamekuwa wakiharibu familia za watu. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, enenda kwa uwezo wa Bwana. Hakutakuwepo na mchawi atakaye kuzuia mbele yako. Enenda kwa uwezo wa Bwana. Hakutakuwepo na mwanga atakaye kuangia. Hakutakuwepo na pepo ama jini ama chochote kitakachokupinga katika safari ya maisha yako, kuharibu mipango yako, kuharibu hatima yako, kuharibu mafanikio yako. Na utamshangaa Bwana katika maisha yako yote. Kwa sababu gani? Umenenda kwa uwezo wa Bwana. Mungu anamwambia Gideon, mtumishi wake, Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Ninajua Gideon, kwa nguvu zako hutaweza kuwashinda Midian, lakini nipo mimi Bwana ninayekutuma. Ndio maana Mungu anamwambia Gideon, si mimi niliyekuambia. Maana yake Gideon, si nguvu zako zitakazokusaidia uwashinde Midian, ni nguvu zangu mimi Bwana wa majeshi. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia enenda kwa uwezo wa Bwana mwaka 2024 katika safari ya maisha. Nimekwambia maisha ni safari, lakini katika safari ya maisha usije ukamwacha Bwana safarini. Nataka nikwambie, ukimwacha Bwana safarini, wachawi watakushinda, waganga watakuangusha, mapepo yatakutesa, familia yako itaharibika, kazi yako itaharibiwa, biashara yako itaharibiwa, kwa sababu kuna vitu mbele yako vitakavyokupinga. Lakini ukienenda kwa uwezo wa Bwana, nataka nikwambie hakutakuwepo na mwanadamu yoyote atakayesimama kinyume na wewe kwa kupitia mamlaka yoyote ya jina la mtu yoyote. Ndio maana ninakwambia mpendwa mtazamaji wangu, Gideon anaambiwa na Mungu, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Mungu atazame udhaifu wako. Mpendwa unayenitazama, inawezekana ni maskini, inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu, inawezekana unatamani kuoa, inawezekana unatamani kuolewa, lakini kwa uwezo wako hayo mambo hayawezi kutokea. Lakini chagua leo uwezo wa Bwana, enenda kwa uwezo wa Bwana ukalitimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na utamshangaa Bwana, utamshangaa Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, nina mengi ya kukwambia, lakini jambo la kwanza katika safari yako ya maisha mwaka 2024, usimwache Bwana. Na namna itakayokusaidia usimwache Bwana, nenda kwa uwezo wa Bwana kwenye kila jambo utakaolifanya. Chochote utakachokiendea, kiendee kwa uwezo wa Bwana, kiendee kwa uwezo wa Bwana. Ndio maana Gideon anaambiwa enenda kwa uwezo wako huu, kwa sababu mwanzo uwezo huu hukuuchagua, mwanzo uwezo huu hukuupata, lakini sasa mimi Bwana nimekuja kukupa nguvu zangu, nimekuja kukupa mamlaka yangu, nimekuja kukusaidia. Midiani hawatakuweza kwa sababu mimi Mungu nitasimama upande wako. Mpendwa, ukitaka kumwona Bwana katika mambo yako yote, mchague yeye. Ndio maana ninakwambia usimwache Bwana safarini, usimwache Bwana safarini. Jambo la pili tunalipata kitabu kile cha Samueli. Muda wangu ni mchache, ninajaribu kukimbia ili niweze kukusaidia. Jambo la pili tunakipata kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 45. Kama una Biblia, mpendwa mtazamaji wangu, usiache kufunua pamoja nami.
Lakini kama hauna Biblia, hakikisha unaandika haya maandiko ya kusaidia ili upate kuendelea kuomba na kuomba, na hatimaye neno la Mungu lipate kujaa kwa wingi ndani ya nafsi yako. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 17 mstari wa 45, maandiko yanasema hivi. Samueli wa kwanza mstari ule wa 45, Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 45, neno linasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia neno la Mungu linatuonyesha jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu sana. Daudi anamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi na kila kitu ulichonacho, upanga, fumo na kila kitu ulichoweza kukibeba, lakini mimi sina silaha nyingine ninayokujia isipokuwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyemtukana. Mpendwa, jambo la pili ambalo ninatamani kukushirikisha ninapokuambia katika ujumbe wa somo unasema maisha ni safari, usimwache Bwana safarini. Jambo la pili ambalo natamani ulifahamu, nenda kwa jina la Bwana. Nenda kwa jina la Bwana. Endea chochote unachokitaka mwaka 2024 kwa jina la Bwana. Usiendee kwa jina la mwanadamu yoyote. Yaendee unayoyataka kwa jina la Bwana. Utafanikiwa, utafanikiwa. Angalia, Daudi anatuambia katika maandiko haya, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 45 ambao tumekwisha kusoma. Maandiko yanasema kwamba Daudi anamwambia huyu Mfilisti aitwaye Goliati, na wengi tunafahamu sifa zake Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mwenye mwili mkubwa aliyefanya kazi ya vita, mpiganaji wa vita kwa miaka mingi. Maana yake katika lugha ya kawaida tunaweza tukasema mtu mwenye uzoefu na mbobezi katika masuala ya vita. Kwa hiyo ni mtu ambaye taifa hili la Israeli pamoja na majeshi yote yaliyokuwa chini ya Israeli yakiongozwa na mfalme Sauli yalikuwa yanamwogopa, kwa sababu Goliath alikuwa ni mtu mwenye nguvu na mwenye uwezo mkubwa wa kupigana vita. Lakini hiyo haikumsumbua mtu anayeitwa Daudi. Daudi anamwambia Goliati, nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie mwaka 2024 kwenye safari yako ya maisha, endea yote unayoyataka kwa jina la Bwana wa majeshi. Yote unayoyataka yaendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Utamshangaa Bwana. Utamshangaa Bwana. Ndio maana neno linasema katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 45, Daudi anamwambia Goliati, mimi nitakujia, mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Uliowatukana. Daudi anamwambia Goliati, mpendwa, mbeleni mwako kuna mengi mabaya yaliyopangwa na ufalme wa giza ili ukutane nayo. Nataka nikwambie kitu kitakachokusaidia ni jina la Bwana wa majeshi. Jina hilo ni lipi? Jina hilo ni Yesu Kristo. Jina hilo ni Yesu Kristo. Endea yote kwa jina la Yesu Kristo. Utashangaa, utashangaa, utashangaa kitakachotokea. Kama kuna vita, jina la Yesu Kristo litakupigania kwenye vita yako. Kama kuna upinzani, jina la Yesu Kristo litakupigania mbele yako katika eneo lenye upinzani. Kama kuna maadui, jina la Yesu Kristo litakupigania mbele za maadui zako. Kama kuna mtu amesimama kinyume na wewe, jina la Yesu Kristo litapigana naye kumuondoa mbele yako. Ndio maana ninakwambia enenda mwaka 2023 katika mipango uliyoipanga, katika makusudi uliyoyaweka mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, itakusaidia. Ndio maana Daudi anamwambia huyu Mfilisti, anamwambia mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie, kwa jina lako hutaweza kuwashinda wachawi. Kwa jina lako hutaweza kuyashinda majeshi ya mapepo. Kwa jina lako hutaweza kuyashinda mambo mabaya yaliyosimama kukukabili mbele yako katika mwaka huu 2024.
Lakini kwa jina la Yesu utayashinda yote. Kwa jina la Yesu hakuna kitakachokuweza. Kwa jina la Yesu hakuna kitakachokukaribia. Kwa jina la Yesu hakuna atakayekushinda kwa namna yoyote. Angalia kilichotokea baada ya Daudi kumwambia huyu Mfilisti, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kilichotokea, hakutumia nguvu kubwa kumshinda yule Mfilisti. Yamkini huyu Mfilisti alikuwa ni mzoefu wa vita, alikuwa ni mtu anayejua namna ya kupigana vita, lakini hakuweza kumshinda Daudi aliyekuwa kijana mdogo wala hana uzoefu wowote wa vita. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alimwendea Mfilisti na jina la Yesu. Mpendwa, nataka nikwambie, jina la Yesu hakuna mahali limewahi kushindwa. Jina la Yesu hakuna mahali limewahi kufeli, isipokuwa sisi wanadamu ndio tunaofeli kulitumia jina la Yesu. Chagua leo kuenenda kuendea yote unayoyataka mwaka 2024 kwa jina la Yesu Kristo. Unataka mafanikio, yaendee kwa jina la Yesu. Unataka utajiri, uendee kwa jina la Yesu. Unataka kazi, iendee kazi kwa jina la Yesu. Unataka kuoa, endea mke wako kwa jina la Yesu. Unataka mume, mwendee mume wako kwa jina la Yesu. Unataka watoto, mwendee Bwana, mwambie ninataka watoto kwa jina la Yesu, nitapata watoto. Mpendwa, chochote unachokitaka kitapatikana kwa jina la Yesu. Na ndio maana Daudi anamwambia Mfilisti, mimi nakujia kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka 2024 unapoianza safari yako ya maisha katika mwezi huu wa Januari, nataka nikuhakikishie mpendwa, yaendee yote kwa jina la Yesu Kristo. Utamshangaa Bwana akikusaidia, utamshangaa Bwana akikutetea, utamshangaa Bwana akikupigania, utamshangaa Bwana akijidhihirisha katika safari yako, na kwa namna hiyo atakufanikisha katika njia zako zote unazoziendea mwaka 2024. Hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa mnyonge bali utakuwa jasiri. Hakuna atakayesimama mbele yako na kukushinda kwa namna yoyote, bali wewe utawashinda wote watakaosimama mbele yako. Ndio maana neno linakwenda kwa Joshua. Joshua anaambiwa hakutakuwepo na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa nini? Jina la Yesu litakutangulia mbele yako kukupigania, na mwanamume yoyote aliyesimama kukupinga, na mwanamke yoyote aliyesimama kukupinga, jina la Yesu litakutangulia na kukusaidia, na hatimaye wote walio kinyume na wewe watapigwa na kuwasambaratishwa mbele yako. Mpendwa, inawezekana pale tu utakapokuwa umelichagua jina la Yesu na kulitanguliza mbele yako. Ndio maana nimekwambia mambo haya ya msingi katika safari ya maisha usije ukayaacha. Ndio maana ninakwambia maisha ni safari, usimwache Bwana safarini. Jambo la tatu tuweze kuhitimisha kwa sababu muda wangu ni mchache. Jambo la tatu, hutakuwa mgeni. Hutakuwa mgeni. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango ule wa 137, Zaburi 137 mstari ule wa 4. Kitabu cha Zaburi 137 mstari ule wa 4. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 4: tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Angalia hii habari, ngoja nikuonyeshe kidogo kuanzia ule mstari wa kwanza. Ukisoma kitabu cha Zaburi 137 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno linasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyokuwa katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Mpendwa, nimekwambia maisha ni safari. Usimwache Bwana safarini. Ngoja nikwambie, mimi na wewe mtazamaji wangu hatujui kesho yetu. Sisi sote ni wageni, anayejua ni Mungu. Sisi sote ni wageni. Mpendwa, mwezi Februari ama mwezi wa pili kwako ni mwezi ambao ni mwezi mpya, kama ambavyo tunaita mwaka mwaka mpya. Mwezi wa pili ni mwezi wako mpya, mwezi wa tatu ni mwezi wako mpya, mwezi wa nne ni mwezi wako mpya. Hakuna mwezi ambao wewe ni mwenyeji.
Ulishawahi kuenda kabla katika huo mwezi. Hakuna wiki ambayo wewe ni mwenyeji ulishawahi kuifikia hiyo wiki ukaijua nini kitakachotokea. Hakuna mtu anayejua mwanzo wa siku, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hata siku ile ya saba, Jumamosi, nini kitakachokwenda kutokea mbele yake. Hakuna mtu anayejua. Sisi sote ni wageni katika siku tunazoziona. Sisi sote ni wageni. Sisi sote ni wageni. Mpendwa, nataka nikwambie, wana wa Israeli walikuwa wageni katika taifa la Babeli, lakini wanasema tutauimbeje mwimbo wa Bwana katika nchi ya wageni? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wageni, lakini pia walikuwa ni mateka chini ya taifa la Babeli. Mpendwa, katika maisha yako ukimpata Bwana hakutakuwa na mahali utakapokuwa mgeni. Ndio maana ninakwambia jambo la tatu, hutakuwa mgeni, hutakuwa mgeni. Mpendwa, huu si mwaka mpya 2024, lakini nataka nikwambie, ukiwa katika safari yako ya maisha umempata Bwana, hutakuwa mgeni katika mwaka huu 2024. Hutakuwa mgeni. Kuna watu kila kitu kitakuwa kigeni, lakini wewe hutakuwa mgeni. Utajua kabisa ya kwamba Mungu amekusudia mwaka huu kunibariki kwa kunipa gari, kunibariki kwa kunipa mke, kunibariki kwa kunipa mume, kunibariki kwa kunipa nyumba, kunibariki kwa kunipa watoto. Utajua kwa sababu neno lake linasema Mungu afanye jambo lolote pasipo kuwafunulia kwanza watumishi wake manabii. Na leo nabii wa kwanza ni wewe, mtu unayemtumainia Bwana. Kwa maana hiyo Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kukufunulia. Maana yake lazima ujue mambo yatakayotokea mbeleni mwako. Mpendwa, nimekuja kukwambia mambo haya matatu yatakusaidia. Jambo la tatu, ukiwa umempata Bwana kwenye safari ya maisha yako, hutakuwa mgeni. Hutakuwa mgeni. Leo hii ukinipa ofa ya kunipeleka nchi yoyote ya tofauti na Tanzania, nikifika kule nitaanza kumtukuza Bwana. Nitaanza kumwambia Mungu asante. Wana wa Israeli wanasema tutauimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Maana yake walikuwa ni watumwa, ni mateka chini ya taifa lingine. Mpendwa, nataka nikuhakikishie, ukimpata Bwana, ukamshika Bwana katika safari ya maisha yako, hakuna atakayekuteka, hakuna atakayekufanya wewe kuwa mtumwa wake, hakuna atakayekuonea. Kwa sababu hiyo, mahali popote utakapokwenda hutakuwa mgeni. Utashangaa ukiendelea kumtukuza Bwana. Wana wa Israeli wanasema tutauimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Nataka nikwambie, Bwana akiwa pamoja na wewe, haijalishi umeenda Marekani utamtukuza Bwana, haijalishi umeenda Uingereza utamtukuza Bwana, haijalishi Februari imekuja wengine wakisema ni ngumu, wewe unaendelea kumtukuza Bwana. Haijalishi Machi imepinda kiasi gani, wengine wanasema mwezi Machi ni mwezi mgumu, wewe utaendelea kumtukuza Bwana. Haijalishi mwezi wa pili, mwezi wa nne utakuwa ni mgumu kiasi gani, wewe utamtukuza Bwana. Utaimba wimbo wa Bwana, utaimba wimbo wa Bwana mwezi wa kwanza, utaimba wimbo wa Bwana mwezi wa pili, utaimba wimbo wa Bwana mwezi wa tatu, utaimba wimbo wa Bwana mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11 mpaka wa 12, utaendelea kuimba wimbo wa Bwana. Maana yake ni nini? Hutakuwa mgeni katika mwezi wote ulioko mbele yako. Hutakuwa mgeni. Hutakuwa mgeni. Utapanga mipango inayopangika na utafanya mambo yako kwa mafanikio makubwa, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe kukufanikisha. Wachawi hawataweza kukuzuia, waganga hawataweza kukupinga. Mpendwa mtazamaji wangu, katika safari, maisha ni safari. Usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Nataka nikuhakikishie, hakuna mtu anayejua kesho. Ni Bwana peke yake ndiye anayejua kesho. Wachawi hawajui kesho yako, waganga hawajui kesho yako, wapiga ramli hawajui kesho yako. Mpendwa, hao wote ni matapeli tu, hawana mamlaka yoyote ya kujua siku zako. Mungu pekee ndiye anayejua. Na ninakuhakikishia, usimwache Bwana safarini. Ukimwacha Bwana, mambo yako mbeleni yatakuwa mabaya. Ukimpata Bwana, mambo yako mbeleni yatakuwa mazuri. Haijalishi wengine wanalia, wewe utaendelea kucheka. Haijalishi wengine wana huzuni, wewe utaendelea kumtukuza Bwana. Haijalishi wengine wanasema mambo ni mabaya, wewe utasema mambo ni mazuri. Haijalishi wengine wanasema mwaka huu ni mgumu, wanasema mwaka huu ni mzuri sana, maana nimemwona Bwana katika njia zangu. Maana yake ndani ya safari yako hujamwacha Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama wa Lumen TV kupitia kipindi hiki pendwa cha Deliverance Time, usimwache Bwana safarini. Usimwache Bwana safarini. Jambo la kwanza, enenda kwa uwezo wa Bwana kwenye safari yako ya maisha.
Mwaka 2024, enenda kwa uwezo wa Bwana, hakuna atakaye kuweza. Mungu anazungumza na Gideoni, hakuna atakaye kupinga. Si mimi niliyekwambia enenda kwa uwezo wako huu. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, 2024 tembea kwa uwezo wa Bwana, fanya yote kwa uwezo wa Bwana, fanya kazi kwa uwezo wa Bwana, enenda kwa uwezo wa Bwana, ishi kwa uwezo wa Bwana, tafuta kwa uwezo wa Bwana, omba kwa uwezo wa Bwana, lima kwa uwezo wa Bwana, fuga kwa uwezo wa Bwana, lea watoto wako kwa uwezo wa Bwana, tunza ndoa yako kwa uwezo wa Bwana. Hakuna atakaye kuweza mbele yako. Lakini jambo la pili, Mungu anazungumza neno lake kupitia kinywa cha mtumishi wake Daudi. Daudi anasema, anamwambia yule Mfilisti, mimi nitakujia kwa jina la Bwana. Mpendwa, jambo lililoko sasa hivi ni kuchagua jina la Bwana. Hatuwachagui waganga, hatuhangaiki kubadilisha miji kutafuta majina ya waganga wenye nguvu ya kukusaidia kwenye biashara yako. Wewe unaifanya biashara, lichague jina la Bwana kwenye biashara yako, utamtukuza Bwana. Wewe unaifanya kazi, lichague jina la Bwana kwenye kazi yako, lichague jina la Bwana, litakupigania na vita kazini, litakupigania na vita kwenye biashara, litakupigania na vita kwenye ndoa yako. Walioinuka kinyume na wewe hawatakuweza. Haijalishi kuna kina Goliath wangapi wamesimama na wamekusudia kujaribu maisha yako 2024, nataka nikwambie hao kina Goliath waliosimama kinyume na wewe waendee kwa jina la Bwana. Waambie wewe uliosimama kinyume nami na kujia kwa jina la Bwana. Mpendwa, utamshangaa Mungu, utamshangaa Mungu. Ninakuhakikishia, ninakuhakikishia hakuna anayeweza kupigana na Bwana akamshinda. Yesu Kristo anasema mimi ndiye Bwana wa vita, vita ni vya kwangu mimi. Nataka nikwambie vita yako Mungu atakupigania. Maadui waliosimama na wewe Mungu atawaondosha mbele yako. Utamshangaa Bwana akijitukuza mbele yako, utamshangaa Bwana akikupigania. Mungu anawaambia wana wa Israeli, msimame muwe na imani, kwa sababu nitawapigania. Hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena mbele yenu. Mpendwa mtazamaji wangu, jambo hili lisije likaondoka katika nafsi yako. Nenda kwa jina la Bwana. Nenda Februari kwa jina la Bwana. Nenda Machi kwa jina la Bwana. Nenda Aprili kwa jina la Bwana. Nenda Mei kwa jina la Bwana. Nenda Juni kwa jina la Bwana. Usitembee kwa jina lako, hata kama unajulikana, hata kama una nguvu, hata kama una nafasi, nataka nikwambie, nenda fanya yote kwa jina la Bwana, utamshangaa Mungu. Lakini jambo la tatu, hutakuwa mgeni. Hutakuwa mgeni. Hutakuwa mgeni. Kataa kuwa mgeni. Kataa kuwa mgeni, maana wewe sio mgeni. Neno linasema kitabu cha Zaburi, wanasema wana wa Israeli, tutaimbaje wimbo wa Bwana? Mimi nakwambia utauimba tu. Katika jina la Yesu utauimba wimbo wa Bwana kwenye biashara yako. Katika jina la Yesu utauimba wimbo wa Bwana kwenye ndoa yako. Katika jina la Yesu utauimba wimbo wa Bwana kwenye kazi yako. Utauimba wimbo wa Bwana kwenye biashara yako. Utauimba wimbo wa Bwana kwenye mipango yako, kwa sababu Bwana atajitukuza, nawe utauimba wimbo wa Bwana. Angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea. Ngoja nikuonyeshe haraka haraka mpendwa mtazamaji wangu tunapokwenda kumaliza. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari ule wa pili, neno linasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Wana wa Israeli wanaanza kuimba wimbo wa Bwana. Lakini kumbuka, walipokuwa wamevuka bahari ya Shamu ndipo wimbo huu wanaoimba. Kumbuka, baada ya kuvuka bahari ya Shamu haikuwa wamefika Kanaani, isipokuwa bado walikuwa katika nchi ya ugeni. Lakini nini kilichowafanya wakaimba wimbo wa Bwana? Ni kwa sababu Bwana aliwapigania. Ni kwa sababu Bwana aliwapigania, wakajikuta wanamtukuza Bwana. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, Mungu akikupigania utajikuta unamsifu Bwana, utajikuta unamhimidi Bwana, utajikuta unaimba mwimbo wa Bwana, unaimba mwimbo wa sifa wa kulitukuza jina la Bwana, kwa sababu Mungu akikupigania hakuna kitakacho nyamaza ndani yako. Miguu itamsifu Bwana, Mikono itamsifu Bwana, kichwa kitamsifu Bwana, tumbo litamsifu Bwana, kila kiungo cha mwili wako mpendwa mtazamaji kitamsifu Bwana. Ninataka mwaka 2024 ukamtukuze Bwana, ukamwambie Mungu asante. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, maisha ni safari. Katika safari ya maisha yako usimwache Bwana, ili ukamtukuze Bwana kwenye safari yako, ukamtukuze Bwana kwenye mipango yako, ukamtukuze Bwana kwenye familia yako, ukamtukuze Bwana kwenye kazi yako, ukamtukuze Bwana kwenye biashara yako, ukamtukuze Bwana kwenye nyumba yako, ukamwambie Bwana asante, nimekuona ukinisaidia, nimekuona ukinitendea, hakika wewe ni Ebeneza, hakika Mungu umefanya, hakika Mungu umetenda. Kwa sababu Mungu akikutendea, nafsi yako haitaweza kunyamaza, mwili wako hautaweza kunyamaza, hakuna mwenye kinywa cha kukunyamazisha kitu ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, muda wangu hautoshi, lakini wacha nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wacha nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wacha nikamwambie Mungu asante kwa ajili yako wewe ambaye umepata kibali cha kuweza kusikiliza ujumbe huu wa neno la Bwana. Lakini kabla sijamshukuru Mungu, nataka nikusaidie wewe ambaye unasema nami nataka nimuone Bwana. Njia ya kumuona Bwana ni kumpokea Bwana ndani ya nafsi yako, na njia yenyewe ya kuokoka, na njia yenyewe ni kuokoka. Ukiokoka mpendwa, kila kitu kitawezekana. Ukiokoka mpendwa, kila kitu kitakuwa. Kwa dakika hizi chache, nataka wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu Kristo, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimekubali kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nitakutanguliza wewe katika maisha yangu. Nitaenenda kwa uwezo wako, nitafanya yote kwa jina lako, na sitakuwa mgeni katika mwaka huu wa 2024, katika miezi yote iliyoko mbele yangu, katika majuma yote yaliyoko mbele yangu, na katika siku zote na masaa na dakika na sekunde zilizoko mbele yangu. Sitakuwa mgeni kwenye eneo la mafanikio. Sitakuwa mgeni katika mambo yangu yote nitakayoyaendea, katika jina la Yesu. Naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa sifahamu siri hii, lakini leo nimeijua kwa njia zote nilizoziendea zisizokupendeza wewe Bwana. Naomba unisamehe. Naomba neema yako ya wokovu ingie ndani yangu, iponye maisha yangu, ibadilishe kabisa mustakabali wa maisha yangu, na kuanzia leo niweze kukupendeza wewe. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo ninaomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hapo ulipo unaweza ukasimama kwa miguu yako, alafu nyosha mkono wako mmoja kwenye TV na mwingine weka kwenye moyo wako, niweze kukuombea katika jina la Yesu, ili mwaka huu Mungu akakutendee, usiwe mgeni katika miezi iliyoko mbele yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu aliyekuwa pamoja nami tangu nilipoanza kipindi hiki jioni ya leo. Namweka mikononi mwako, namfunika kwa damu Yesu. Giza ambalo lilikuwa limetangulia mbele yake na kuharibu maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Achia kazi yake, achia biashara yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia mafanikio yake. Toka giza kwa jina la Yesu. Giza lililoletwa kwa njia ya uchawi, giza lililoletwa kwa njia ya mapepo, majini, roho chafu, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu nazikemea. Toka katika maisha yake, toka, achia familia yake, toka, achia kazi yake, toka, achia biashara yake, achia katika jina la Yesu. Na achilia nuru ya Bwana kwenye maisha yako mpendwa mtazamaji, na achilia nuru itakayoyaangaza maisha yako kuanzia leo. Mafanikio unayoendea utayaona mbele yako, utajiri unaoendea utauona mbele yako, chochote unachokitaka utakiona mbele yako kwa jina la Yesu. Nuru ya Mungu ikaangaze maisha yako, ikakupe mafanikio, ikakupe mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na kufunika kwa damu Yesu, na kufunika kwa damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa ajili ya baba huyu aliyenifuatilia kipindi hiki cha Deliverance. Ninaamini nafsi yake imepona, ninaamini mwili wake umepona, ninaamini ngozi yake imepona, mfumo wake ya mwili imepona. Chochote kilichokuwa kinaendelea kinyume na mapenzi yako, amepona kwa jina la Yesu, amefunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Wewe ambaye unateseka na uvimbe, weka mkono wako mahali ambapo kuna uvimbe. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kutembea, weka mkono wako katika miguu ambayo ina uvimbe. Kama una shida yoyote nyingine yoyote katika mwili wako, unasumbuliwa na magonjwa yote, weka mkono wako kwenye utosi wa kichwa chako. Ninakuombea kwa jina la Yesu na unapokea uponyaji, unapokea uponyaji. Lakini ukishakwisha kupona, usiache kutuambia kwamba nimepona, niko mahali fulani. Baba, katika jina la Yesu, naachilia mkono wako ukamguse Mtazamaji wangu huyu anayeteseka na magonjwa, anayeteseka na maradhi, na achilia uponyaji. Uvimbe toka kwenye mwili wake, kansa toka kwenye mwili wake, ukimwi toka kwenye mwili wake, magonjwa yote katika jina la Yesu na kutamkia toka katika mwili wake. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu ninautamkia toka, achia nafsi yake, apone katika jina la Yesu, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji hapo ulipo, magonjwa yanakuachia. Pokea nguvu ya kutembea, pokea nguvu ya kusimama na kuinuka na kutembea katika jina la Yesu. Imekuwa kwako, amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu, ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Francis. Mungu akubariki, tukutane tena juma lijalo.